Of the Spirit of God shall be upon your servant.
Upako wa Roho Mtakatifu utakuwa juu ya mtumishi wako, na hata wakati huu tunatarajia ukuu wako, neema, na wiki inayoanza tunatarajia neema mpya.
And even in this morning, we anticipate your greatness, the grace in the coming week. We anticipate another grace. Visit us, O God, in a mighty way as you use your servant in Jesus' mighty name.
Tutembelee Bwana katika njia ya ajabu unapomtumia mtumishi wako katika jina kuu la Yesu.
And everybody say amen.
Na kila mtu aseme amen.
And everybody say amen.
Kila mtu aseme amen.
And everybody say amen.
Na kila mtu aseme amen.
Glory, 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 glory to God.
Utukufu, utukufu, utukufu.
Glory, glory, glory to God.
Utukufu, utukufu, utukufu.
Come on, somebody give him a praise.
Mpatie Bwana sifa.
Applause of praise.
Mpatie Bwana sifa.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Sifu Bwana, sifu Bwana, sifu Bwana.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mchana wa leo Mungu ametubariki na mtumishi wake Pastor Frola. Mungu akakuhudumia kupitia mtumishi wake. In Jesus name. Amen.
Haleluya. Mmechoka sana. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Sifa na shukrani kwa Kristo Yesu. Mchapie Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Kwa viwango vikubwa, kwa viwango vikubwa, mshangilie Bwana. Kwa viwango vikubwa, kwa viwango vikubwa. Malaika wako mahali hapa kukuhudumia, mshangilie Bwana. Mshangilie, mshangilie, mshangilie bila kuchoka. Mshangilie Bwana. Haleluya. Kama una kalamu na kitabu, naomba uandike nguvu ya mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Nguvu ya mzaliwa wa kwanza. Wangapi ni wazaliwa wa kwanza hapa? Nyosha mkono. Wangapi wamezaa watoto wa kwanza hapa? Nyosha mkono. Maana huwezi kwenda namba 2 bila namba 1, si ndio? Nini maana ya mzaliwa wa kwanza? Hilo ni swali nataka ubaki ukijiuliza. Wakati huu unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya baraka na neema ambazo Bwana umeachia katika maisha yetu. Tunaomba Mungu tuandae kwa ajili ya kulisikia neno lako. Tunaomba Mungu tufungue masikio ya rohoni tuweze kulisikia neno lako likastawi na kumea katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Nini maana ya mzaliwa wa kwanza? Kuna mtu anaweza akanieleza? Maana tuko darasani eh? Sote tunajifunza eh? Karibu Esther. Kuna maiki nyingine inaweza ikamfikia pale Esther? Karibu.
Thank you. Mzaliwa wa kwanza kwa ninavyoelewa na kwa kiwango changu cha uelewa ni lango.
Ndio. Ni lango.
Ya namaanisha inaweza kuwa ni katika uchumi, katika familia, katika mambo kadha wa kadha. Na naelewa kwamba ni kile kitu cha kwanza kinachotangulia ili vitu vingine vifuatie nyuma yake.
Amen. Mzaliwa wa kwanza ni mtoto au kitu kama alivyoeleza Esther. Mimi narudi kwenye uzaliwa wa tumbo. Ni mtoto wa kwanza ambaye anatoka kwenye viuno vyako. Kama ni baba ametoka kwenye kiuno chako. Kama ni mama ametoka kwenye tumbo lako. Hiyo ndiyo maana ya mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Ambaye ametoka kwenye kiuno cha baba, ambaye ametoka kwenye tumbo la mama. Hiyo ni maana ya mzaliwa wa kwanza. Naomba unisomee kitabu cha Kutoka 13:1-2.
Neno la Bwana linasema, Bwana akasema na Musa
Neno la Bwana linasema, Bwana akasema na Musa akamwambia,
akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote,
nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote,
kila afunguaye
kila afunguaye tumbo
tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama, ni wangu huyo.
katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama. Tuishie hapo kwanza. Asante sana.
Amen.
Ni maneno ya Biblia yanasema, nitakasie mimi kila mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Muulize jirani yako, mzaliwa wa kwanza unamjua? Muulize tena, mzaliwa wa kwanza wa kwako unaye? Amekuambiaje? Anaye. Anaye.
Wanaosema anayenyanyua mikono juu. Sasa kwani nyinyi mmefikaje namba 3? Mzaliwa wa kwanza yuko wapi? Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi: nitakasie mimi kila mzaliwa wa kwanza. Sasa kuna hii vijana mnisikilize, itawafaa sana. Itawafaa sana. Tunakuwa tukiomba mara nyingi juu ya mzaliwa wa kwanza, tunaombea baraka mzaliwa wa kwanza aliyopo bila kukumbuka kwamba kuna mzaliwa wa kwanza ambaye hata we mwenyewe hujui yuko wapi. Haleluya. Tunzeni ujana wenu. Kuna kipindi kile cha kucheza kombolela, watoto hawatumwi pipi mchana. Kuna kipindi cha kucheza kombolela. Tulicheza sana utotoni, si ndio? Yawezekana wakati wa kujaribu mitambo ulimpa mtoto wa mtu mimba. Haleluya. Ukamkataa. Yamkini binti na yeye alienda akaitoa ile mimba. Haleluya. Huyo ni mzaliwa wangapi? Ilikuwa ni siri yako. Na hapa kila mtu anajua na siri yake kuhusu mzaliwa wake wa kwanza. Leo nataka nikusaidie jambo. Ulicheza kombolela, ukatesti mitambo, Mungu akakubariki, akaweka mimba kwenye tumbo la binti. Binti akakufuata akakwambia, ukaikataa mimba. Binti naye kwa kujiongeza akatoa mimba. Yule ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo na viuno vyako. Haleluya. Mnanielewa? Ni mzaliwa wa kwanza wa tumbo na viuno vyako ambaye hujui uko wapi sasa hivi. Labda ulisoma Sumbawanga, ukampa mtoto wa mtu mimba Sumbawanga, wewe umemaliza masomo ukaja Kahama. Yule mtoto wa mtu hujui ile mimba iliendelea kukua, hujui aliitupa, na yeye hajui wewe uko wapi. Unakuja kukaa unamwombea mtoto wa kwanza uliyemzaa kwenye ndoa, unasahau kuna wa kwanza ambaye mpaka sasa hivi hujui yupo hai au amekufa. Hello? Mchungaji akisimama akasema tunaombea uzaliwa wa kwanza, napiga magoti naanza kuombea mimi watoto wangu ninaojua labda mimi ni mama ambaye nimeolewa nikiwa sikutesti mitambo nikapata watoto wangu. Sasa mimi napiga magoti kuombea mtoto wangu, lakini wewe baba, kumbe mimi nahesabu namba 1, wewe uko namba 2. Haleluya. Yale maombi yanamwajikia kwa sababu mzaliwa wako wa kwanza hujui alipo. Unapokuja kumwombea huyu wa pili, kumpa nafasi ya mzaliwa wa kwanza, ile baraka huwa haiendi, kwa sababu mwenye baraka ya uzaliwa wa kwanza wa kiuno chako na tumbo lako hujui yuko wapi. Kwa hiyo unakuta unaomba kwa jitihada, litoto linavuta bangi. Unaomba kwa kufunga, mtoto anakula unga. Unaomba ukigaragara, ndo kwanza ni changudoa namba 1. Unaomba ukisugua meno, na wanawake tunaombaga mpaka matumbo ya chango yanaamka, lakini mtoto still bado hasikii kwa sababu ya yule mzaliwa wa kwanza ambaye hujui yuko wapi, mwenye mlango ambao ulikuwa ni baraka kwa watoto waliofuata nyuma. Tunaenda pamoja? Familia zetu tunazifahamu na koo zetu tunazifahamu. Familia nyingi ni ugomvi mwanzo mwisho. Koo nyingi ni ugomvi na laana. Nikifa usinizike, nikifanya hivi usifanye hivi, usipite nje kwangu. Unafahamu ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile baraka ya mzaliwa wa kwanza haijulikani iko wapi, ili ifungue baraka ya wazaliwa waliofuata nyuma ya mzaliwa wa kwanza. Tunaenda pamoja? Adamu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, na vita yake kubwa na shetani ilikuwa ni kwamba shetani amnyang'anye Adamu uzaliwa wa kwanza, nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Haleluya. Kwa hiyo kukawa kuna vita ya uso kwa uso kati ya Adamu na shetani kwa sababu ya kugombea nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Nafasi ya uzaliwa wa kwanza ni nafasi iliyobeba baraka za familia yako. Ni nafasi iliyobeba baraka ya ukoo wako. Usipotambua utatembea katika laana, kwa sababu hutambui nafasi ya baraka ambayo Mungu anapita kwa ajili ya kukubariki. Haleluya. Mnanielewa sijui?
Uzaliwa wa kwanza ni mlango. Mlango ukiwa wazi unapitisha vitu vingi. Utapitisha wageni wazuri, utapitisha wageni wabaya. Na mzaliwa wa kwanza hali kadhalika yuko namna hiyo. Ana uwezo wa kuwa baraka kwenye familia au wa kuwa baruti kwenye familia. Ana uwezo wa kufanyika baraka kwenye familia au kufanyika laana kwenye familia. Kwa sababu ndio mlango ambao uko wazi kwa ajili ya baraka ya maisha yako na kwa ajili ya mkosi wa maisha yako. Haleluya. Tunapokuja mbele za Mungu kwa ajili ya kukomboa familia, kila mtu anajua siri yake. Kila mtu anayo. Anafahamu mahali uzao wake wa kwanza ulipo. Ukihesabu mimi nina watoto 7, kumbe una watoto 10. Kuna wengine ambao ulishawatupa chooni. Kuna wengine uliwafunga kwenye mfuko wa rambo ukatupa barabarani. Wanawake tuna roho ngumu, Mungu atuhurumie. Haleluya. Vijana, msichezee ujana wenu. Mnapoteza baraka za familia zenu. Mnapoteza neema ya familia zenu. Katoto ka watu umekapa mimba unakakimbia na kenyewe kanajiongeza, baba ni mkali, kanatoa. Ukija unasimama madhabahuni, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Namshukuru Mungu, mke wangu amepata ujauzito, aliombewa na baba, na sasa tuna mtoto. Ni mtoto wetu wa kwanza. Mtoto wa watu anahesabu mimba ya kwanza, kumbe wewe unahesabu mtoto wa 6. Maana kuna wengine uliwakimbia, maana kuna wengine walitupwa chooni, maana kuna wengine hujui hata walipo. Haleluya. Si mnafahamu hata historia ya Yesu eh? Yesu alipitia heka heka nyingi, si ndio? Alipitia heka heka nyingi za mateso makubwa kwa sababu ilikuwa ni lango. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa kiroho. Haleluya. Jinsi alivyopitia heka heka nyingi kati yake na shetani, ndivyo ilivyo hata leo kwa mzaliwa wa kwanza ambaye atakuwa mlango wake haujatafutwa na kuuombea. Heka heka ambazo alipitia Mungu Yesu, kama angelikuwa hana msimamo, basi angeweza kutuuza sisi kwa fedha. Lakini mwanaume alisimama. Mwanaume aliteswa msalabani. Alikufa kabisa. Alizikwa kabisa na alifufuka kutoka wafu. Mshangilie Yesu. Hapana, mshangilie Yesu. Tumeelewa mzaliwa wa kwanza ni yupi? Tukiingia kwenye maombi ya mzaliwa wa kwanza utajua unaombea yupi. Usitoe sauti, utaomba kwa siri, kwa sababu unaweza ukatoa sauti tukazimia. Wewe mwambie Mungu, unafahamu mzaliwa wangu wa kwanza, Mungu unasamehe, nilitupa chooni. Na leo natafuta nafasi ya mzaliwa wa kwanza huyu ambaye yupo. Kwa sababu gani? Kwa nini wanawake wanaharibu mimba ambao hawajui ni kwa nini wanaharibu mimba? Kuna wengine wanaharibu kweli kwa kuumwa, lakini kuna mwingine unasahau kwamba mtoto wako wa kwanza wakati wa ubinti wako ulimtupa chooni. Sasa unakuja kuhangaika kutafuta mtoto yule aliyoko chooni, anasema mimi jinsi nilivyo huku na wenzangu wote watanifuata kwa sababu ndiye mwenye lango lile. Haleluya. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Mmeelewa hilo andiko limesemaje? Mzaliwa wa kwanza wa tumbo lako aliyeko. Kuna yule ambaye haujui kama nilivyowaambia. Sasa anazungumzia aliyeko. Ni lazima tujue kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kuwaombea wazaliwa ambao tunawahesabu ni wa kwanza, wakati tulipoteza wale wa kwanza katika namna moja au nyingine. Naomba nikulete taratibu. Hapa kanisa la Horebu, sisi ni wazaliwa wa kwanza wa Horebu. Shangilie Yesu. Haujamshangilia? Mshangilie Yesu. Horebu hapa ndio makao makuu na ndio mahali ambapo imeanzishwa kanisa la Horebu. Ina maana hii ni sawasawa na mzaliwa wako wa kwanza. Tena hii tuna uhakika kabisa kwamba ndio uzao wa kwanza wa Horebu Church International. Baraka za kanisa la Horebu, kwa sababu milango iko wazi na tumekubaliana mlango unapitisha mabaya na mazuri. Horebu tunapitisha mazuri kwa jina la Yesu.
Jishangilie wewe ambaye uko kwenye malango haya. Baraka za mzaliwa wa kanisa la Horebu, wakati international hii, wakati kanisa letu hili litakapokuwa linabarikiwa, kwa sababu mzao wa kwanza tunaye, ndivyo jinsi ambavyo na wewe utakuwa unabarikiwa siku zako zote za maisha yako. Kadri kanisa la Bwana litakapokuwa linakuwa, na wewe ulikuwepo tangu kanisa linaanza, tangu kutungwa mimba kwa kanisa mpaka kanisa limezaliwa, kanisa limemachua, na wewe Mungu akakumbuke kwa jina la Yesu. Tukikosea sisi ambao ndo malango ya kwanza, wadogo zetu ambao wako Geita, wadogo zetu ambao wako Katoro, wadogo zetu ambao wanaendelea kuja, watafuata ile ile laana ya kukosea, kwa sababu makao makuu yameharibu. Haleluya! Lakini kwa sababu tuna baba mzazi aliyekaa akaona sisi tuwe pamoja naye, sisi tunakuwa malango na yeye, lazima tuhakikishe tunatembelea baraka ambazo yeye anazo, ambazo yeye ameaminiwa na Mungu, na Mungu akamtuma akamwambia uende Manzese Busoka. Amehangaika na mji wa Kahama, lakini Mungu akamwambia mahali pako ni Manzese Busoka, ndipo mahali lango lilipo. Na ni lango la baraka, ndio maana uko hapo. Ni lango la baraka, ndio maana unajibiwa majibu yako. Ni lango la baraka, ndio maana unafunguliwa unapokuwa na shida. Ni lango la baraka kwa sababu watu ulikuja huna mtoto, ulipokea mtoto. Ni lango la baraka kwa sababu ulikuja huna kazi, umepokea kazi. Mshangilie Bwana. Lakini Mungu wetu anasamehe. Mungu wetu ni wa huruma. Usijione kama ni mwenye makosa sana. Wewe nenda kwenye sala tu, toba ya kweli, moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, mwambie Bwana, unanijua, usihesabu makosa yangu, maana sikustahili hata kuliitia jina lako. Wanapohukumiwa wengine kwa kesi ya mauaji, mimi niliua kwa siri. Wanapopelekwa wengine mahakamani, ni kwa sababu wamejulikana, mimi sijajulikana. Baba, mimi ni muuaji, nioshe kwa upya. Haleluya, nioshe kwa upya, tutembee na baraka. Watoto wetu ili wajiungamanishe na uzao wa kwanza, wale watoto ambao mnawajua kwenye ndoa, wale watoto ambao unafahamu ukweli kabisa kwamba huyu baba na mimi ndo tumefanya mchakato wa huyu ambaye tunamuita wa kwanza. Ni lazima tuende magotini mwa Bwana ili tumconnect huyu ambaye ni namba 3 lakini kwa macho ni namba 1. Umconnect na Mungu kwenye maombi, umweleze Mungu ukweli kwamba kwa sababu ya dhambi ile naomba ni ufungue mlango huu. Naomba nisomee Zaburi ya 24 7 mpaka 9.
Inueni vichwa vyenu, enyi malango,
Inueni vichwa vyenu enyi malango, enyi malango, yani enyi wazao wa kwanza wa kanisa, wa familia, wa uchumi, yani enyi malango. Haleluya.
inukeni enyi malango ya milele,
Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu?
Ni nani mfalme wa utukufu?
Bwana mwenye nguvu,
Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, na viinueni enyi malango ya milele. Aha, asante.
Asante.
Kuna cha kuongeza hapo? Mfalme wa utukufu anaingia kwenye malango. Inueni vichwa vyenu. Ukishainua vichwa unakuwa hodari, kwa sababu mlango uko wazi. Ameingia mwanaume ndani yako, baraka zako unazipata, neema yako unaipata, kwa sababu mlango ulioruhusu kupita hajapita shetani. Mlango ulioruhusu kupita amepita mwanaume aliye hodari, mwanaume aliyejitosheleza, mpiganaji wa maisha yako, mkombozi wa familia yako, anayekuponya, anayekuokoa, anayekutoa katika vifungo, anayeokoa familia kwa sababu ya mtu mmoja. Mshangilie Yesu. Yaani wewe kuokoka kwako leo kahama, Unaweza ukashangaa ukoo mzima umebadilika kwa sababu ya wewe uliyekubali kuzaliwa na kuwa mzao wa kwanza. Ukiona Mungu amekuinulia mlango wa uzao wa kwanza wenye baraka, endelea kuuombea. Haleluya. Mungu amekuinulia kanisa lenye baraka, endelea kuliombea. Sio lazima mchungaji afahamu kwamba wewe unaombea kanisa. Sio lazima mama mchungaji ajue kwamba wewe unaliombea kanisa. Sio lazima waumini tujue kwamba leo una mfungo wa kuliombea kanisa. Wewe nenda peke yako mbele za Bwana. Mwambie Mungu unafahamu hii hazina. Mwambie Mungu uliruhusu mimi niwe hapa na sijawahi kujutia kuwa katika eneo hili. Napokea kila kitu ninachohitaji katika madhabahu hii. Baba, wabariki wazazi wangu wa kiroho, maana mimi ni mzaliwa wao. Kama ulikuwa una shida ya kazi na haujapata kazi, leo mlango uko wazi. Ni wewe tu kumwambia Bwana, karibu Yesu moyoni mwangu. Ni wewe tu kumwambia Bwana, wewe ni hodari wa maisha yangu. Ni wewe tu kumwambia Bwana, niko tayari kwa ajili yako. Ni wewe tu kumwambia Bwana, niongoze vile upendavyo. Barikiwa mtumishi wa Mungu. Ni wewe. Usiseme hukuambiwa. Haleluya. Usiseme hukusikia. Leo neema ii juu yako. Kila mtu anajua ametoka kwenye familia ya namna gani. Kila mtu anajua ni kitu gani kinamtikisa kwenye maisha. Kila mtu anajua ni dharau kiasi gani anaipata mtaani. Hata kukosa pesa ni dharau. Huwezi ukaongea mahali huna pesa mfukoni. Huwezi ukaenda mahali ukatishia huna pesa mfukoni. Leo Mungu akufungulie mlango wa uchumi. Leo Mungu afungue mlango wa mafanikio. Ukafanikiwe. Ukawashangaze waliokuona hufai. Ukawashangaze waliokuita masikini. Ukawashangaze waliokuona unapiga kelele kwenye vikao vya ukoo. Nenda kwa mapana ya 6 kwa 6, kwa sababu leo umetamkiwa wewe ni mzaliwa wa kwanza. Baraka zako ziko mikononi mwako, neema yako iko mikononi mwako. Pokea kwa jina la Yesu. Baba, unaangalia muda kweli? Usiangalie muda. Haleluya. Ninatamani unielewe sana. Ninatamani vijana mjitunze ujana wenu sana. Ninaongea kama mama kwa niaba ya wamama wengine. Tunzeni ujana wenu. Penye kujaribu ndipo penye laana. Penye kuwakataa watoto na kuwatupa chooni ndipo penye laana. Jikomboeni na laana. Ujue umebakiza kazi moja ya kuombea ukoo. Usiendelee kutembea kwenye laana. Usiendelee kutembea kwenye mikosi ya kujitakia. Hello. Brian, nipungie. Usitembee kwenye laana. Mabinti, tusitembee kwenye laana. Tubakize kazi moja ya kupiga magoti kwa ajili ya kukomboa familia, ya kupiga magoti kwa ajili ya kukomboa ukoo, kwa sababu kwenda kumuuliza baba yako akwambie ukweli kama wewe ni wa kwanza ni vita nyingine. Tafuta ni nini shida. Shida saa nyingine sio mtoto, shida ni wewe mzazi, shida ni wewe baba, shida ni wewe mama. Ulifanya nini hapo nyuma? Natamani kusema sana, lakini nikukumbushe, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa Horeb Church International. Mlango wenye baraka, mlango uliojaa kusamehewa, mlango wenye huruma. Tumepata baba anayejua kubeba mizigo yetu. Tumepata baba anayeweza kusema na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Naliita jina lako, nami niwe salama. Naliita jina lako, nami niwe salama. Imba naliita. Naliita jina lako, nami